Shout out kubwa sana kwa wewe ambaye unazidi kutufuatilia kupitia AloboVibes TV. Ni msanuaji tena kwenye mic. Behind the camera amesimama mwanangu wa faida 1 to 1. Na leo tupo kwenye exclusive interview na bimdada ambaye anazidi kutuwakilisha vyema sana kwenye hizo gospel gospel, hizo injili injili, si unajua. Injili ya Bwana isukumo sukumo nini kama gurudumu hivyo, mambo yaende mbele. Na leo tunaishi naye kwa muda mchache tu uweze kutusikiliza. Mambo ni gani?
Poa.
Dua dua.
Duara.
Harakati zikoje mtumishi?
Zipo fresh tu. Yeah.
Tukisema Bwana Yesu asifiwe unajibuje?
Amena.
Amena.
Yeah.
Kwa nini amena?
Kwa sababu na iwe hivyo ndio jinsi inatafsiriwa hiyo.
Na iwe hivyo.
Eh.
Okay. Tungependa kufahamu kiuhalisia kwa muda mchache kwanza, what is your name? Yani actually unaitwa nani?
Ya majina naitwa Uwase Josiane, jina maarufu Mama V.
Mwaka mpya.
Yeah, pamoja.
2024 ni aina gani kwako? Imeanza vipi wewe?
Yeah, imeanza vizuri tu, mambo yalikuwa vizuri. Yeah, kwa sababu tumejipanga pia na tumetoa ngoma.
Umetoa ngoma.
Yeah.
Sasa hao ambao lalamika lalamika, wote Januari ni ngumu sana. Hao wana nini cha kuambia?
Au, Januari inakuwa kila siku inakuwa ngumu kwa sababu ukienda kuangalia maokoto yanatoka mwezi wa 12 sana. Sa kwa watu wakifika Januari yanakuja kuwa magumu kwa sababu yale maokoto yamekuwa machache sana. Kwa hiyo hali inakuja kuwa ngumu. Kwa hiyo lakini ya mimi nilishukuru Mungu maana sijafikia kiasi hicho cha kusema kwamba Januari ni mbaya kwangu.
Okay.
Yeah.
Twende na ile hapa, actually umetoa wimbo ambao umeshirikisha washikaji wangu ambao nimeuona LG Gospel. Sijui ndo mwaka mpya, New Year.
Yeah.
Sawa. Kuna zile comment ambazo zinakomentiwa kwamba mziki ambao mnaofanya hivi wa gospel sio wa kuokoa watu. Sawa. Yaani hauna uwezo wa kusema kwamba unaweza ukaokoa watu kama ilivyokuwa ile ya zamani zamani huko. Kinyume chake ni nyimbo ambazo tu kidogo zinaburudisha. Hichi kitu kina ukweli kiasi gani?
Aise, mtu akuokoka kila siku anaokokaga tu. Haijalishi sijui umepiga mziki huu, kwa sababu hakuna mziki ambao uliumbiwa kwamba ukipiga mziki huu ni mziki wa Bongo Flava, ukipiga mziki huu ni mziki wa gospel, amna. Ila maneno ndo utatofautisha, utajua huu mziki huyu ni wa Mungu, huu ni wa Kibongo Flava, unaona? Ya utatofautisha wa Kibongo Flava na gospel kulingana na maneno. Lakini kusema kwamba sijui tunaimba kwa sababu watu waokoke hawaokoki kulingana na mziki au wapi. Mtu akitaka kuokoka kwa mziki yoyote yule, ya itakuwa sawa Ya.
Anaweza kaokoka. Okay, turudi nyuma kidogo. Hivi ilikuwa vipi hadi kukutana na wale mashikaji wa LG Gospel? Yaani ile situation hadi mkakutana mkafanya kazi.
Ya LG tulikuwa tukikutana kwenye matamasha, tunaalikwa kwenye matamasha mbalimbali, tunakuwa tunakutana. Basi kwa katika kukutana tukaongea, vipi unaonaje tukitoa kitu kama mwaka mpya? Wakasema haina shida, kama upo tayari utatuambia. Kwa hiyo tukaplani, tukaja tukatoa wimbo ambao umeshatoka audio sasa hivi, video ndo bado, lakini siku sio nyingi video itakuwa hewani. Yeah.
Tukiachana na mwaka jana ambao tulitoa mangoma mengi sana. Mwaka huu pia tutegemee back to back kutoka kwako.
Yeah, mwaka huu mambo yatakuwa vizuri, kuna mambo mengi ambayo na plani. Yeah, nitafanya gospel tu, watu watafurahi pia, ila nitafanya mchanganyiko, sio kama vile wamenizoea.
Okay.
Sasa hivi ni mwaka mpya na mambo mapya. Yeah.
Unahisi ni utofauti gani ambao utakuja nao tofauti na ule ambao watu walikuzoea nao?
Yeah, utofauti upo kwa sababu hapo nyuma nilikuwa nikiimba mara nyingi mimi mwenyewe, lakini sasa hivi naimba na waimbaji tofauti tofauti ambao wana jina pia. Yeah, ila pia nitabadili mtindo. Nilikuwa napenda kuimba sana R&B sana. Lakini sasa hivi nitachanga mapiano.
Mapiano fulani.
Yeah, kwa sababu hii kwanza ni ya mapiano, sawa? Nitaimba slow, yani nitachanga changa. Kwa hiyo niamini watu kule watakuwa wanaona mizi, huyu amebadilika. Yani ile style ya R&B sana naona kama vile ameiweka pending kwanza.
Okay.
Yeah.
Nimekutana na mmoja shabiki yako akanambia kwamba nikuulize hili swali. Tutegemee lini wewe unafanya wimbo na wasanii hapa? Maana tunaamini kuna wajamaa ambao kuna makundi makundi ambao wanaimba nyimbo za gospel lakini wanashirikisha wasanii wengine wa Kinyaru Flavor. Nahisi kuna wimbo fulani umetoka Niko Busy umeimba Stone Wiz na wala jamaa Surprise. Bonge la track mapiano fulani hivi ambayo imepoa. Tutegemee one day na wewe utaweza kuchukua hawa mashikaji ambao wana rap unahusika nao kwenye ngoma moja.
Kuna mtu ambaye ana rap, tena ni msanii mkubwa anajulikana sana, ambaye alikuwa kirepu kwenye bongo nani, kwenye Bongo Flava ya, lakini sasa hivi anaimba gospel. Kwa hiyo kwa kurepu ule yupo vizuri, kwa naimba naye.
Nani huyo?
Kitambo walikuwa wanamuita Oh Mama, lakini sasa hivi ni Mtumishi Majaliwa.
Ah, mtumishi.
Ya.
Mtumishi ameua.
Ya, ameua.
Unamkubali kwa asilimia ngapi kulingana na track zake?
Yule yupo vizuri tu, yupo vizuri. Ya.
You think ni kitu gani ambacho kinakushawishi sana kwake?
Kitu ambacho kinanishawishi kwanza ni mtu sasa hivi anajua ni nini anachokifanya na ni mtu tayari ameshaokoka. Kwa ameshatoka kwa zile njia za Bongo Flava, yupo kwenye njia zetu. Kwa akiwa kwenye njia zetu ni lazima tumchukue. Kwa hiyo hicho kitu mimi kimenivutia kwa sababu ameshatoka kule gizani, yupo kwenye nuru.
Yupo kwenye nuru, eh?
Yeah.
Okay, tuweze kumaliza kwa hili hapa. Na I think wewe ni Mkristo, si ndio?
Yeah.
Biblia unasoma?
Anasoma.
Mara mwisho kusoma Biblia ilikuwa ni lini?
Ah. Ilikuwa Jumapili maana ndo nilienda kanisani.
Jumapili. Okay. Hebu niambie mstari mfupi kwenye Biblia kuliko mistari yote ni upi?
I say, mbona swali ngumu?
Asante sana kwa muda wako bwana. Bwana, ulikuwa nami msanuaji na hii ni mwisho kabisa wa exclusive interview. Nyuma ni hashtag kubwa sana imesimama, Alobo Vibe imesimama kule pia watu wa Rose Company wanahusika sana na outfit zetu. Ni mimi ni msanuaji na hii ni mwisho wa hili hapa. Asante sana kwa muda wako.